Sasa samahani kidogo.
Haikuwa rahisi.
Ulikuwa umetupa taarifa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba ilikuwa ni eneo la kiwanda cha Urafiki, lakini wakachukua watu fulani wachache walivamia.
Ndio. Ndio.
Sasa leo hii kama halmashauri mnachukua, maanake tayari mmeingia makubaliano na kiwanda cha Urafiki ama mnaingia makubaliano na hawa ambao walionekana wavamizi ili muweze sasa kuchukua, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba tayari serikali imeshatoa milioni zaidi ya 600 pale kwa ajili mje mfanye marekebisho pale.
Ya maboresho yale.
Sasa mtafanya kwa makubaliano yapi na Urafiki ama hawa watu ambao ndio walikuwa wakichukua hizi bilioni ambao kimsingi walivamia pale?
Jambo la kwanza ni kumtambua mwenye eneo. Mwenye eneo ni kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo yameshafanyika mazungumzo kati ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamoja na kiwanda cha Urafiki na tumeshakubaliana baada ya makusanyo kuna asilimia itakwenda kwa kiwanda cha Urafiki, kuna asilimia itabakia halmashauri kwa ajili ya maboresho. Na hata hii milioni 600 tumekubaliana wenyewe kama wilaya. Hii milioni 600 inatoka ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia vyanzo vingine vya mapato. Awamu ya kwanza tunapeleka milioni 600, lakini yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu. Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan na Ubungo yetu inakuja kuwa kubwa sana.
Yeah.
Pale tutajenga soko kubwa na la kisasa kupitia mradi wa DMDP ambao hivi karibuni umeshaingia ndani ya wilaya ya Ubungo.
Okay.